Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, tunataka tukuelezee jinsi ya kutengeneza cage hizi za Mkulima Smart. Maana tumepata request nyingi, tumepata watu wengi wanahitaji kujifunza. Sasa leo kwa ufupi tutakuambia keji zetu jinsi tunavyozitengeneza. Jambo la kwanza, mifumo ya keji zetu za Mkulima Smart. Keji zetu zina mifumo kama mitano. Mfumo wa kwanza tuna mfumo wa mayai, mfumo wa pili mfumo wa chakula wa gata, mfumo wa tatu ni mfumo wa kinyesi ambapo tunatumia bati za mwanga, mfumo wa nne ni mfumo wa maji Nipo drinking system. Mfumo wa tano ni mfumo wa alarm system, mfumo wa tairi, ambazo hizi sio lazima kwa kila keji tuweke, huwa tunaweka endapo mteja akihitaji kuweka mifumo ya usalama, lakini kuweka akipenda keji iwe inatembea au anahamisha hapa na pale, basi hiyo huwa tunaweka ni kama option. Baada ya kujua hiyo mifumo ya keji za Mkulima Smart, material inayotumika kujenga hizi keji, kwanza tunatumia material ya chuma ambayo tunatumia square pipe, lakini ya pili tunatumia wire mesh, lakini ya tatu tunatumia cage wire roller. Lakini haya material tunaunganisha sehemu kubwa ni kwa kuchomelea. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa fundi mzuri wa cage ni lazima uwe na ujuzi wa kuchomelea, lakini uwe na ujuzi wa kufunga maji, kuinstall hizo nipple drinking system. Lakini ujuzi mwingine unaohitajika ni ujuzi kujua vipimo vya banda la mteja, maana mteja yeye anakuambia banda lake, anakuambia urefu na upana. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa fundi mzuri ni vizuri ukajua ndani ya hilo banda urefu na upana, utakuwa na keji inayobeba kuku wangapi, ina vyumba vingapi, lakini urefu kwenda juu inatakiwa iwe na futi ngapi kutokana na hilo banda la mteja wako. Lakini kitu kingine kizuri cha keji zetu ni kuwa mteja yeye na wewe mnaweza mkashauriana namna ya kufanya adjustment ya material ili kuweza kupunguza gharama. Sasa kitu kingine, ukishajua material utakayotumia kujenga hizo cage, kwa hiyo kitakachofuatia ni kubeba hiyo material kupeleka shambani kwa mteja na wewe kujiandaa kuanza kujenga hizo cage. Na sisi Mkulima Smart kuanzia leo tutakuwa tunatoa update au mafunzo ya mtandao ambao ni bure, ili wewe unayependa kujifunza siku moja uwe fundi mzuri wa cage, basi utaweza kufaidika. Lakini ukipenda hapo kwa baadaye tutatoa ratiba ya kuanza kufundisha, basi utaweza kujisajili katika hiyo ratiba na kulipia ada kidogo ili uweze kujifunza.
Yaani unadhani hapo wanashinda? Zoea sasa hivi hata wataonekana wengi.
Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.